Anauliza uradi ule wa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au lahul mulk yuhyi wa yumit. Uradi huu hasa ni kwa magharibi au alfajiri, si ndio? Iko inatumika. Sasa nisikilize vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema atakaposwali mtu alfajiri au maghrib, sumesha swali alfajiri au maghrib, sawa, unakaa tahiyatu. Kwa mfano umekaa tahiyatu namna hii hapa, sawa. Mtume akasema kabla an yuthniya rijla, kabla hajabadilisha mkao wake, sawa. Yani ima ulikaa tahiyatu mkao huu ama umekaa hivi, sawa, uko mkao ule ule ambao ndio uliokaa kwenye tahiyatu kabla ya kubadilisha. Kwa hiyo hapa unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara ngapi? Mara tatu. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Allahumma la mani'a lima ataita, mpaka Allahu, mpaka ayatul kursi. Ukimaliza unasema Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Mara ngapi hiyo? Mara saba. Hapo kuna watu wana kawaida akishatoa salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, anakugeukia, anakupa mkono, anakupa mkono, mkazie buti hiyo. Sawa, mpotezee. Sasa baada ya hapo unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena mara tatu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo utaitamka mara ngapi? Mara 10. Baada hapo unaweza kubadilisha mkao na unasema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar mara 33, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu, sio yuhyi wa yumit, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Umenielewa? Kwa hiyo ni kwenye maghribi na alfajiri. Mmenielewa wote jamani? Wote mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Ehe. Alafu hii vile vile unaitumia yuhyi wa yumit. Mtume ametuambia man dakhala suqa, atakayeingia sokoni. Kwa mfano eti huu msikiti wa Qiblateni hapo upo sokoni? Kweli? Hapa ni sokoni? Eti msemaje? Upo sokoni huu? Na? Upo nje. Soko lipo nje. Lakini msikiti upo eneo gani? Lipo msikiti upo eneo la soko. Msikiti sio soko. Lakini kwa mfano yale maduka pale pale, yale maduka ni sokoni, sio sokoni? Sio sokoni. Sasa Mtume amesema man dakhala suqa, atakayeingia gulioni, yani sokoni, faqala, akasoma uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena uradi wa sokoni, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukisoma uradi huu wakati unaingia sokoni, Allah anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kutiba lahu alfu alfu hasana, anaandikiwa thawabu milioni 1.
Wa muhya anhu alfu alfu sayyi'a, anafutiwa madhambi 1,000,000. Wa rufi'a lahu alfu alfu daraja, anapandishwa daraja 1,000,000. Sababu katika lugha ya Kiarabu neno milioni sio neno la Kiarabu. Kwa hiyo ni alfu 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 alfu, sijui kusema alfu moja alfu moja, Mwarabu anakusudia 1,000,000. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo huo ni uradi wa sokoni. Sawa. Sasa Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa akitembea na kijana wake, anaambia twenzetu sokoni. Basi wanakwenda sokoni, wakifika tu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ambia twenzetu la ilaha. Ambia hununui kitu, asema kuna zaidi ya hii, shamaliza. Kwa hiyo amekuja kuchukua thawabu 3,000,000. Uradi huo vipi, mnaichukua au muichukui? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut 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 biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Turudie tena kwa pamoja, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukimaliza, kwa ina maana kama utausoma mara mbili mara tatu, bas huo ndio uradi wa kuingia sokoni. Hata ukiingia supermarket kwa mfano, unakwenda pale discount supermarket, unakwenda hapa City Mall, sawa, ama unakwenda supermarket ya aina yoyote, au kuna vile viji mini supermarket. Ukiingia hapa Kariakoo sokoni, umekwenda Ilala sokoni, umekwenda Tabata sokoni, umekwenda sijui wapi sokoni, umekwenda Marikiti pale Mombasa karibu na Kibokoni sokoni, labda umekwenda Ilala sokoni, umekwenda Buza kwa Mparange sokoni, umekwenda Pugu sokoni, sijui umekwenda wapi sokoni. Kwa hiyo ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut wa huwa hayyun la yamut wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uradi huu tuuchukue kila unapoingia sokoni, na hata mnasemaje? Je, mtu akiingia restaurant, eti hoteli ni sokoni, ile sehemu ya kununua chakula ni sokoni, sio sokoni? Kwa hiyo vile vile inatakiwa vile vile usome. Ukienda kwa mama ntilie ni sokoni, sio sokoni? Eti mnasemaje? Kwa mama ntilie ni sokoni eh? Kwa mfano ukienda Johannesburg Mayfair pale kwa Somali ni sokoni pale. La ilaha illa Allah wahdahu. Inawezekana.